Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina amemtaka mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC kumwandikia barua mkurugenzi wa shirika la maji taka na maji safi DAWASCO ndani ya siku 7 kujibu changamoto mbalimbali zilizojitokeza wakati ya ziara yake kuangalia miundo mbinu ya maji taka jijini Dar es Salaam.
Miongoni mwa changamoto hizo ni viwanda vinavyotiririsha maji taka katika mfereji unaopita katikati ya makazi ya wananchi, huku ikielezwa kuwa maji taka hayo yana kemikali kali ambayo ni hatari kwa maisha ya binadamu. Naibu Waziri Mpina ametoa agizo hilo akiwa katika mwendelezo wa ziara zake katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kukagua uzalishaji wa viwanda vyenye athari kwa mazingira pamoja na kujionea miundombinu ya maji taka kwenye viwanda hivyo.
Nawaelekeza NEMC kwamba ndani ya wiki hizo mbili, na sio nyinyi kwenda kupima, wao kuja kuchukua sample na kwenda kupima, na majawabu hayo waniletee ndani ya wiki 2 ili tuweze kujibu hoja ya wananchi kwa uhakika kwamba ni kweli maji hayo yanapimwa na yanakizi viwango ambavyo vinatakiwa.
Wakati huo huo, kampuni ya Sadolin inayohusika na utengenezaji wa rangi imepewa wiki 2 na NEMC kuwasilisha sampo ya maji taka kwenye kiwanda hicho ili NEMC iweze kujiridhisha baada ya kushuhudia hali inayotiliwa shaka.
Kwa sababu tumeona maji yenu mnayaweka kwenye mitaro ya DAWASCO, ingawa hatujapata vipimo, hamjaturidhisha vipimo. Mmetuonyesha mnapima, lakini tunataka muendelee kupima.
Hawa DAWASCO na wenyewe wanayapeleka maji ambako sio maeneo salama, kwa maana kwamba mimi mawazo yangu siku zote nilikuwa nafikiri hawa DAWASCO maji haya yanapitia kwenye mabwawa yao, lakini ukweli wa leo unaonekana kwamba haya maji moja kwa moja, yani yakitoka kwenye matumizi yanakwenda mto Msimbazi, na kibaya zaidi mto Msimbazi kule kuna watu wanalima mchicha. Haya maji yana chemical fulani.
Serikali iko serious kufanya haya mambo, na kweli tutaungana na hii serikali kufanya hayo mambo yote ili tuboreshe mazingira na watu wanaokaa karibu in the surrounding areas wafurahie.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.